Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
103.6 Radio Qiblatain FM.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Mungu Allah kwa ihsani yake ametuneemesha neema nyingi hazihesabiki. Neema ya Uislamu, neema ya kupata riziki za halali, neema ya kuwa na familia, neema ya afya, neema ya amani majumbani na kwenye miji yetu. Hizi ni neema kubwa sana, iko haja mtu awe anazizingatia kila anapoulizwa hali, angalau aitikie alhamdulillah, tuko vizuri. Lakini huwa tunajisahau, unaulizwa hali unasema mbaya kwa kila namna, wakati kumbe kuna neema nyingi huwezi kuzinunua. Tunamshukuru Allah kwa taufiki yake kutupa taufiki ya kuweza kufanya matendo mema hasa katika kipindi hiki kizuri. Ni wajibu juu yetu tumche Allah, tumkague sana kuwa anatuona, anatuhesabu, tumtii, tusimwasi, na kila wakati tuwe pamoja na watu wa kweli, tuwe na watu wa kweli. Ndugu zangu, bado tuko katika miezi mitakatifu iliyoongozana mfululizo tangu Dhulqaada na huu ni Dhulhijja na unaofuata ni Muharram, na tumo bado katika masiku 10 bora, tumo bado katika masiku 10 bora, na mbele yetu kuna siku kubwa sana. Masiku 10 bora haya katika ubora wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaapia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashri. Na apa kwa wakati wa alfajiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapia alfajiri na akaapia masiku haya 10 bora, yani haya masiku 10 ya Dhulhijja.
Na mbele yetu ndugu zangu, ambayo ni kesho tu, tuna siku kubwa sana, siku ambayo unatangazwa msamaha na kuachwa watu wasiingie motoni, siku kuachwa huru, yani wasiingie motoni, siku ambayo dua zinakubaliwa sana na tukahimizwa sana kufanya dua, nayo ni siku ya Arafa, siku ambayo watu ulimwengu mzima waliobahatika kwenda hija kwa umoja wao watajikusanya kwenye uwanja wa Arafa. Siku hii ndugu zangu, wale mahujaji ambao Allah amewapa taufiki ya kuhiji, watu waliowapa taufiki Allah ya kuhiji, wakiwa katika uwanja huu, Allah subhanahu wa ta'ala huwasifia sana mbele ya malaika, huwasifu mno mbele ya malaika. Wametoka makwao, wamekuja, wamechoka, wamesimama, kama pana jua, pana vumbi, pana nini, wapo tu uwanjani. Allah subhanahu wa ta'ala huwasifia hawa mbele ya malaika. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume, ma min yaumin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi abidan minan nar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Allah huwaacha waja wake wengi, huwaacha huru wasiingie motoni kama siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu thumma yubahi bihimul malaika, na kwa hakika Allah hujisogeza, Allah hujisogeza kwa namna inayostahiki kwake, huwasogelea watu hawa, akawasifia malaika akiwatangaza watu hawa. Fayaqulu, kisha husema Allah, ma arada haulai, kitu gani hawa hasa wamekitaka hawa? Hii juhudi yote wanaoifanya wanataka vitu gani kwangu hawa? Ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, watu hawa mimi nimekwisha wasamehe. Hilo ni kundi Allah amelipa taufiki ya aina hiyo. Kuna kundi la pili Allah amelikirimu nalo, hakulipa taufiki ya kwenda kuhiji, kule kule majumbani kwao, ambao tuko na sisi majumbani kwetu hatukupata taufiki ya kwenda kuhiji mwaka huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazungumza naye kuhusu kundi hili akisema hivi: siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ile ya Arafa ambayo watu watasimama ni kesho, funga ya siku ile ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanata allati ba'dahu. Mtume anasema natarajia kwa Allah wenye kufunga siku hiyo, basi funga hiyo inafuta madhambi ya kabla ya siku hiyo kwa mwaka mzima, mwaka mzima kabla ya siku hiyo na mwaka mzima baada ya siku hiyo. Manake inafuta madhambi ya miaka miwili. Ndugu zangu, maneno haya ni maneno muhimu sana, na ulimwengu ulipotufikisha umetufikisha huwa hapana shida ya kuipata siku ya Arafa kuijua, hakuna shida, yani rahisi kabisa. Mungu ametupa mitandao, simu zipo, ndugu zetu wamekwenda kuhiji. Ukitaka kujua tu unawaambia mnakwenda kusimama lini nyinyi? Wanakwambia kesho tunakwenda kusimama Arafa. Basi ikiwa imetajwa siku ya kufunga ili usamehewe dhambi za miaka miwili, hakuna haja ya kujadiliana, kupigishana makelele. Siku imeshajulikana. Wewe ukiwa umehesabu hukuhesabu, umeshajua watu watasimama lini Arafa. Kwa hiyo funga ya siku ya Arafa huwa kunasamehewa madhambi ya miaka miwili. Ndugu zangu, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ma min ayamin alamalu salihu fiha ahabu ila Allahi min hadhihi alayam, yani alashr. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna masiku ambayo matendo mema katika siku hizo huwa yanapendeza sana kwa Allah kuliko matendo yanayofanywa katika siku hizi 10.
Masahaba wakasema, ya Rasulallahi, walal jihadu fi sabilillah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hata jihadi pia katika njia ya Allah, wakikusudia jihadi ile ya kwenda kupambana mpaka kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishai'in, ila mtu ambaye ametoka yeye na mali yake kisha ikawa hakuna kilichorudi, huyo labda huyo ndio matendo yake ni makubwa mno. Lakini matendo mengine yanayofanywa ndani ya siku hizi 10, basi matendo hayo ni makubwa mno. Hapa pana vitu viwili vimekutana, matendo katika siku 10 hizi yalivyo na fadhila, halafu ukapatia ndani ya matendo hayo ukafunga siku ambayo watu ni siku ya Arafa, siku ile ya Arafa aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuache ligi ligi hizi kwenye dini. Dini sio yangu wala sio yako. Dini ni mafundisho ya Allah. Hapa nilipo nina miaka zaidi ya 30, kila yani miaka 30 imepita, kila ikifika siku hii huwa napata mijadala ya ajabu sana. Yaani ima nipigiwe simu au mtu uso kwa uso aanze kuniuliza maswali. Sasa anaponiuliza kwa moyo mzuri tu, huwa mimi nataka kumjibu ninachokijua. Nikishamjibu ninachokijua, basi ananianzishia ligi. Oh bwana, siku iko hivi, siku iko hivi, tuhesabu hivi. Ah, wewe umeniuliza unataka kujua, umeniuliza unataka mapambano. Mbona mimi sijihusishi na vitu hivi? Simo. Hii dini sio yangu wala sio yako. Hii dini ni kufundishana tulichofundishwa, ukiwa umekijua ndio hicho, basi fanya hivyo. Bwana, jiendee zako bwana. Ukiwa umeitambua we funga siku unaojua. Basi ndio hivyo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuangalie vizuri haya mambo kwa jicho na moyo ulio salama. Tusiende kiligiligi, sio mambo yetu, mambo ya Mungu. Ukielewa alhamdulillah, hujaelewa uliza ueleweshwe basi. Sasa ndugu zangu, katika siku hizi tutoe sadaka sana, tuungane sana, sio kukatana wala kugombana. Tuunge udugu, tusome Qur'ani sana, tuombe dua sana, tupige takbir na tahlil na tahmid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Tuwe tunafanya hivyo, tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiandae na kuchinja, tuandae wanyama wazuri kwa ajili ya kuchinja. Allah atupe taufiki ya kuchinja vichinjo vizuri na atupokee kwenye kuchinja kwetu. Na mtu akibahatika kuchinja aweke nia anachinja kwa ajili yake yeye na familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, alikuwa akichinja husema huyu mnyama ni kwangu mimi na familia yangu na katika ummati Muhammad ambaye hakubahatika kuchinja. Tufanye hivyo na sisi kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema Allah, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi nipo karibu nao sana, naitikia mwito na maombi ya mwenye kuniita na kuniomba pindi akiniita na kuniomba. Basi waja wangu nao waniitikie na waniamini kwamba mimi nitawajibu maombi yao ili wapate kuongoka. Tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale tuliyoambiwa tuyafanye, tusiwe ni watu wa kubishana bishana tu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfiruh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza.
Imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora sana ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora sana niliyosema mimi na manabii waliokuwa kabla yangu ni maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno makubwa yenye kuonyesha tauhidi, dhikri kubwa. Hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah peke yake, hana mshirika. Ufalme ni wake na sifa njema zote ni zake, na yeye ni muweza wa kila jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuijue siku ya Arafa, na Arafa ni kesho. Tuseme sana maneno haya. Ukishayasema uwe unamuomba Allah baada ya dhikri hii, muombe Allah yale unayotaka kumuomba. Tuwe tunamuomba Allah shida zetu katika mambo ya kheri, tumuombe huku tukiwa tumetanguliza dhikri hii sana sana sana. Tumkague sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni ajabu kubwa Allah ameificha Lailatul Qadri katika Ramadhani, akatuambia tufanye juhudi sana kuitafuta ili tufanikiwe sana. Tukafanya juhudi. Na ajabu nyingine, Allah akaifichua sana siku ya Arafa, ikawa wazi, inaonekana na uwezekano wa kuonekana upo, uwezo wa kuijua upo, na kuna mambo makubwa sana. Na katika ajabu pia bado tukawa tunazozana. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tuache mizozo, tuangalie mafundisho ili tufaidike katika mafundisho hayo. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون.
103.6 Radio Qiblatain FM.